Mimi ninaitwa Hamisi Delgado, ni Mtanzania na nimeishi hapa mpaka na umri wa kama miaka 26 ndio nikaondoka kwenda zangu Ujerumani. Lakini kuna wakati niko hapa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na ambavyo tumevi experience kwa macho, na mojawapo ni kwa mfano ni walipokuja Harry Belafonte na Sidney Poitier walikuwa wamekuja ku publicize sinema yao moja ilikuwa ndio inaitwa Buck and the Preacher. Sasa walipokuja, sikumbuki walikaa siku ngapi, lakini kuna siku moja walikuwa wanahitaji zile first day covers za stamps.
Walikuwa wanakaa karibu na ofisi yako pale nani Posta, wao walikuwa New Africa Hotel pale.
Yeah. Yes, wao walikuwa New Africa Hotel karibu sana na hapo kwetu. Basi huku na huku, yule dada ambaye alikuwa ni ndio nani office nani supervisor wa Stamp Bureau alikuwa anaitwa Haki Kilomoni Kiula, wengine walikuwa wanamuita hivyo.
Yule ni Haki, jina lake nyingine ni Mbedo.
Mbedo. Basi na enzi zile ilikuwa ni tuna influence sana za mambo ya Black Panther Party. Watu wengi sana walikuwa wamekuja.
Familia kina Hanya, Haki ni familia kina Hanya, Haki Hanya, lakini maarufu ilikuwa Haki Kilomoni kwa sababu mumewe alikuwa mchezaji mpira maarufu.
Akina Hanya, yes, Hanya, Kilomoni, mume wake alikuwa ni mchezaji mpira ndio.
Naam.
Basi sasa wakati ule ilikuwa ni sisi vijana tulikuwa tuna influence sana ya nani ya mambo ya Kimarekani na Black Panther Party walikuwa wamekuja wengi sana, wamekimbia Marekani, na pia kulikuwa kuna influence ambayo alileta mwanamuziki mmoja jazz musician alikuwa anaitwa Buddy Guy. Alikuja yule, nafikiri ilikuwa mwaka 67 kama sikosei, akapiga Mnazi Mmoja.
Akapiga Mnazi Mmoja pale
Kwanza alipiga hapa Baptist nani Center, yeah, hapa, alafu siku nyingine ndo akapiga pale Mnazi Mmoja.
Baptist Church Center.
Mvua ilikuwa inanyesha sana siku ile, yeah.
Naam.
Sasa ili wale ndo wakafanya mpaka nani bendi nyingi sana zianzishwe, the Sparks, the Comets, Flaming Stars and so forth. Anyway, turudi sasa kwa kina Harry Belafonte. Sasa siku hiyo mimi niko ofisini, maanake mimi nilikuwa nafanya kazi director's office na ni chumba kimoja tu baada ya nani ya chumba cha Miss nani Hanya Haki. Basi akaniambia, bwana, sikiliza, leo wanakuja tu maarufu sana hapa Harry Belafonte na Sidney Poitier wanakuja hapa, kwa hiyo fanya chini juu uje ofisini.
Ile first day cover ilikuwa kuhusu nini?
First day covers ni yani, zinapotoka stempu mpya zinakuwa kuna kadi fulani inatengenezwa ile, alafu zile stempu zinabandikwa pale, unagongwa muhuri wa siku ile. Sasa zile ndio zinaitwa first day covers, na ni vitu ambavyo baadaye vinakuwa vinauzwa kwa pesa nyingi sana.
Taibu.
Yeah.
Taibu.
Kwa mfano kuna first day covers ambazo za 1920, 22, 23. Sasa thamani yake inatokana na zile stamps zilikuwa zinaonyesha nini wakati ule. Yeah. Basi mtu alikuwa anataka hizo first day covers alikuwa ni Harry Belafonte, lakini wakaja pamoja pale, wameingia pale, yeah, na Sidney Poitier akaja yeye, Harry na Sidney Poitier wamekuja wakaingia ofisini pale wakatusalimia, of course Kiingereza, na sisi tunajua Kiingereza cha Kimarekani wakati ule.
Na Sidney Poitier.
Tunauliza, "You American?" Tukamwambia, "No, sisi ni Tanzania bwana." Tukasalimiana nao pale, tukawapatia first day covers na tukajiintroduce na majina yetu. Au kukaa sana, ilikuwa kama 15 minutes hivi, lakini 15 minutes kwa wale watu ilikuwa ni muda mrefu sana. Wakatoka na wakatupa nani, wakatupa kadi za kwenda kuingia pale Impress Cinema bure
Kutazama Buck and the Preacher.
kutazama Buck and the Preacher. Basi wakaondoka zao. Sasa dunia hii, mimi baadaye nimekuja kusoma Ujerumani, nimekushamaliza kusoma, nimekaa tena, nimekusha kuwa mtu mzima sana. Baadaye wakati niko katika United States Air Force, kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Rick Lamont Smith. Hivi sasa ni mtu very famous, ni multimillionaire, lakini wakati ule alikuwa anafanya, ni mfanyakazi wangu mimi. Mimi nilikuwa ni safety and security manager na yule Rick alikuwa ndo ametoka jeshini ameanza kazi. Sasa wakati ule mimi na mke wangu tulikuwa tumedivorce, lakini nilikuwa na nyumba kubwa sana kama 110 nani square meters, na nilikuwa na vyumba viwili viko free Ujerumani hapo, no, Heidelberg.
Ujerumani hapo. Berlin, Heidelberg.
Heidelberg ndio ilikuwa makao makuu ya jeshi la USAWA, yani majeshi ya Amerika ambayo yako Europe. Headquarters ilikuwa Heidelberg.
Taibu.
Coleman, yeah, Coleman Barracks. Basi lakini mimi nilikuwa nafanya kazi nani pale nani PX, inaitwa PX. PX ni sehemu ambayo ya nani ya maduka ya maaskari na kila kitu, yani ni complex kubwa.
Kama Magomeni nzima hii. Sasa pale nilikuwa nafanya kazi mimi, nilikuwa ni safety and security manager, na kulikuwa kuna vijana ambao nani na wanakuja na tunapatia kazi, especially maaskari ambao wamemaliza contract, wanakuja pale wanapata kazi temporary, alafu ndio wanapata kazi, wanatafuta kazi nyingine. Sasa ukijana Rick alikuwa anapenda sana kuimba. Mimi nikamwambia Rick, mbona unaimba namna hii? Wacha nikununulie instruments wewe. Nikamnunulia organ, nikamnunulia na microphone. Akawa anafanya mazoezi sana nyumbani. Baadaye akaja kupata contract na yule nani, yule Mjerumani, jina lake nimemsahau, amekufa juzi hapa, alikuwa producer wa Boney M. Nani, alikuwa anaitwa nani yule bwana yule? Anyway, alikuwa producer wa Boney M. Very very, hata nani hao nani, wanaitwa nani hawa? Majina nimeyasahau, lakini akapata contract kule. Basi alimepata contract, wimbo wake wa kwanza haukutoka sana, wa pili, wa tatu nani akatoa na group inaitwa Down Low, waliuza almost 2 million records. Akaja kuwa mtu mkubwa sana. Sasa ikawa nani ile, kulikuwa kuna Christmas ya mwaka nadhani ilikuwa 2011 ama 12. Yule Harry Belafonte alikuwa anakuja sana nani Ujerumani wakati wa Christmas, anaimba na watu wengi sana wanaingia, na ile opening nani act ikawa ni Rick. Kwa hiyo tukawa wakawa wamekaa hoteli moja. Siku hiyo tumekwenda hotelini pale tumekaa, mara namuona mzee Harry anateremka katika ngazi hivi bwana. Sehemu zote zilikuwa zimejaa, lakini sisi tulikuwa tumekaa katika meza karibu, tukasimama tu tukamwambia mzee, njoo ukae hapa, welcome here. Akaja pale akakaa, akatuambia nini, just sit down gentlemen. Yule mtu alikuwa ana mila na adabu nzuri sana, akatubembeleza tukae, tukakaa, tukampa kiti akakaa na sisi tukajiintroduce. Sasa mimi nikaona mbona nimkumbushe huyu bwana huyu, nikamwambia mimi nakufahamu wewe toka nilivyokuwa mdogo mimi. Akasema unanifahamu? Unajua wa Amerika, akasema, anasema is that a fact? Nikamwambia ndio. Umenifahamu vipi? Nikamwambia mimi nilivyokuwa nani Dar es Salaam nafanya kazi temporary pale Posta, wewe na Sidney Poitier mlikuwa mmekuja ku publicize sinema yenu Buck and the Preacher. Akasema that's true. Akasema sasa kwa nini hiyo connection gani? Nikamwambia mlikuja kununua nani First Day Covers poster, na mimi nilikuwa niko pale na yule muuzaji na tuliwakaribisha. Akasema yes, I remember there were two people there, there was a lady and a young guy. Nikamwambia that young guy ndio mimi.
What a coincidence.
But, yes.
What a coincidence.
Akawa anatazama anasema kweli, yani sijapata kupata coincidence ya namna hii.
Binti yangu moja anaita ile throwback.
Yeah.
Naam. Aha, taibu.
Basi akasema okay, nikamwambia ulinunua First Day Covers? Akasema I still have those stamps until today. Nikamwambia basi safi sana. Tukakaa pale. Sasa ananiuliza wewe uko hapo unafanya nini? Nikamwambia mimi na manager hawa vijana. Sema haya basi tutaonana jioni. Basi jioni tumekwenda pale katika party na nini, ile nani concert ilifanywa mpaka kama saa 5 usiku hivi, kuanzia saa 2. Baada ya pale, na aliwaambia kwamba kuna vijana wawili watakuja huku nyuma katika nani, unajua kuna zile backstage after party.
Backstage, backstage.
Tumekwenda pale, basi wakati wote alikuwa ananishika mkono hivi
Maskini. Hukupiga picha?
sikupiga bwana, Ziko picha za video, lakini sasa hizo mpaka niwaambie wale jamaa nipatie. Anaambia this guy knows me since when he was very young. Akasema I met him in Tanzania, sijui nini na nini na nini. Yeah. Kwa hiyo basi ndio ikaishia pale bwana. Sasa siku alipofariki huyu bwana, mimi ilikuwa pigo kubwa sana, kwa sababu ya memories ya kitabu chake kile My Song na mavideos yale yote yali
Lazima. Memories unakumbuka. Masong mimi nacho hicho. Masong kiko pale, Masong. Tena kaniletea mwanangu alikinunua Malaysia.
Yeah, mimi aliniletea nani jamaa katika hawa vijana wawili ambao ninakwambia nani ni tulikuwa nao pale, wale waimbaji wa Down Low, yule Rick Lamont Smith ndo aliniletea, alinunua na yeah, Rick, utamtafuta Rick Lamont Smith, nafikiri alinunua, yeye anatoka Maryland, yeah, lakini alinunua nadhani Delaware kwa sababu uncle wake anaishi Delaware.
Mick Lamont Smith. Nitamtafuta hapa.
Mimi Maryland na nani na Na connection nayo kwa sababu nilikuwa miezi 3 pale.
Na maana Maryland Washington sio?
Eh, nilikuwa miezi 3 pale Morgan State College.
Mimi nimefika hapo.
Yeah. Kwa hiyo ndio hiyo story ya.
Sasa mimi nikupe mkasa wa Sidney Poitier na Harry Belafonte.
Ndio.
Uangalie Mwenyezi Mungu shani yake. Mimi ninapita British Airways.
Ndio.
Sidney Poitier na Harry Belafonte wanatoka mlangoni, wamesimama pale.
Aha.
Mimi basi nimepata wazimu. Nikawafuata bwana. Tuko watatu tu.
Ehe.
Nikaanza kuzungumza nao bwana.
Ndio.
Nikatoa, nilikuwa na kadi yangu, kitambulisho cha kuingia bandarini. Siku zile hakuna hizi ID.
Ndio. Ndio.
Nikageuza nyuma, wote bwana wakanitilia signature.
No.
Sasa jamaa watiza vile wanaona, wacha Sidney Poitier na Harry Belafonte. Watu wakazoga pale bwana.
Ah.
Sasa wakati na mimi niko temporary bandarini.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa permanent lazima nirudishe kile kitambulisho. Na siku zile hakuna mambo ya photocopy bwana.
Aya.
Kwa hiyo nikazikosa zile nani.
Maskini.
Sasa kingine kuchekesha. Mimi nimekwenda New York na ka Manhattan karibu na Hudson River. Mwenyeji wangu ananiambia, Mohamed, hapa tukivuka mto huu tu nyumbani kwa Harry Belafonte. Bahati mbaya hafahamiani naye Harry Belafonte bwana. Kama ingekuwa wanajuana angenipeleka bwana.
Sasa story ya hiyo nyumba yake nani ya hapo Manhattan pale. Ya hapo nani upande ule wa Hudson. Pale panaitwa nini? Unajua story ya ile nyumba?
Hapana.
Yule bwana 1959 nadhani ama 1960 alikuwa anataka kupanga nyumba. Sasa wakati ule nani mambo ya nini ya discrimination yalikuwa bado yako sana.
Ubaguzi.
Yalikuwa bado yapo sana. Basi ametaka kupanga pale, wakamkatalia yule. Akamwambia huwezi kupanga hapa bwana, hapa tuko watu weupe watupu hapa. Sasa akaona hii mambo gani tena haya? Basi kwa hasira aliondoka yule akaenda benki. Manake unajua Harry Belafonte toka 1956 ni milionea yule. Manake ndio mwanamuziki wa kwanza Marekani kuuza nani rekodi mpaka ikafikia 1 million. Sio Elvis Presley, ni Harry Belafonte. Sasa ya wa kwanza Marekani ni huyu.
Million seller Harry Belafonte.
Yes. Basi
Hebu kinyanyua hicho kitabu bwana. Hebu kinyanyua uonyeshe
huyu hapa.
My Song.
Yes.
Na mimi bado nitakuja kukupa story yake ukimaliza.
Basi akaona hakuna sababu nani akajikusanya na jamaa wengine wengine, nani Ossie Davis, nakumbuka mmoja wapo alikuwa ni Ossie Davis nadhani na Sammy Davis Jr. Wakasema basi tutalinunua lile block lot. Wakatengeneza pesa, wakatengeneza kampuni haraka haraka, wakanunua block yote ile na wakawatoa nani wale watu wote walikuwa wanakaa pale, wakasema sasa wataingia watu wata weusi.
Sasa bwana nikupe habari ya hiyo nyumba. Ukisoma nani biography, Nat King Cole. Sio biography. Kuna video nani mwanae Nat Cole anahadithia. Nat King Cole alikuwa Los Angeles akanunua nyumba. Sasa wakati ule kama nilivyosema watu weusi hiyo sehemu hawapo. Ile nyumba ilikuwa nyumba ya fahari, ina swimming pool. Na kila Jumamosi mchana mastaa wote wanakutana pale. Sasa wale watu weupe pale wakajua kama nyumba ameingia mtu mweusi Nat King Cole. Sema, da. Basi anayehadithia na Nat Cole anasema walikuwa wakipi pale nje geti yetu, wanasimama wanatazama, alafu wanatingisha kichwa kama vile mtu kafa.
No. Kwa hasira hiyo.
Sasa bwana wakawa wanamtafuta sababu
Ya kumuondoa.
ya kumtesa. Watu wa kodi wakaingia bwana pale. Sasa kitu cha kwanza kilichowashtusha, wamefika pale kwenye ile sitting room, wachana ile, wakuta kuna ile grand piano la bei kali. Huyu Mwafrika anaishi kwa starehe kiasi hiki. Wakaenda kwenye taxi, kumbe alikuwa lipi taxi bwana. Basi bwana, sasa hapa anahadithia mkewe, anahadithia. Anasema bwana, ikabidi tulipe. Anasema mume wangu akawa hana kitu chochote.
Anasema basi bwana, kuanzia anasema kuanzia pale, anasema kuanzia pale Nat King Cole kwanza kila nyimbo alikuwa akiimba million seller, kila nyimbo alikuwa akiimba.
Zaidi ya talent yake tu. Yes.
Anasema tukarudi haba jana. Sasa nikupe nzito ya bibi yangu
Mhm.
Zena binti Farijala, yeye ukizungumza naye mambo ya sinema akwambia, Muhammad, mimi nimeiona bwana sinema ya Harry Belafonte, mtu mweusi anapendwa na mwanamke wa kizungu, kila siku atakutajia Ale the Sun.
Ndio. Yes. Mm. Nani Mwingereza yule nani? Nayo ya Island in the Sun nayo.
Basi bibi yangu ananiambia, mimi babu yako alinichukua kwenye sinema nani ya ilikuwa mwaka 57 kwenda kuchukua nani kwenda kutazama sinema ya Harry Belafonte.
Ndio. Yes.
Wallahi.
Ya Island in the Sun sinema nzuri sana. Nayo mimi ile katika nini, katika Blu-ray.
Blu-ray.
Island in the Sun na nyingine ambayo ilinifurahisha sana, ali act na yule mwanamke nani? Ah, majina yananitoka bwana. Umri tena.
Sasa wewe umeniuliza kitabu cha Juma Mwapachu.
Yeah,
Kamtaja nani Harry Belafonte kwenye kitabu chake.
yeah, yeah,
Anasema mimi nimekuwa introduced kwenye music ya Harry Belafonte na Uncle Abdul Sykes.
yeah. Aha.
Anasema mimi nimekwenda nimetoka nimekuwa Tabora School na yeye kaja pale Uyui kama nani special nani kwa bwana jela pale superintendent nani nini sijui.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Basi yeye ndo nakuta anapiga zile Jamaica Farewell zile.
Aha.
Sasa mimi ndo nikapenda ule mziki. Anaeleza kwa kirefu hapa. Mpaka anasema mpaka siku moja baba kaniita akasema, nasikia Juma wewe ufanye vizuri shule kwa sababu ya muziki wa Calypso.
Mm.
Na akaanzisha na bendi pale Tabora School. Wallahi vitu vina basi
Sasa vitu kama hivyo hawataki watu kuvijua.
unasikia Delgado, mwanangu alipokuwa nakununulia kitabu dukani, ule pale dukani pale bookshop, anamuuliza, wewe ndio unataka kusoma kitabu hiki?
Naam. Mm. Mm.
Akamwambia hapana, namnunulia babangu. Sasa nataka kushangaa, mtoto gani wewe umri huo atakwenda kusoma Harry Belafonte?
Mm.
Sasa mimi nilipofika New York nikakuta Harry Belafonte anafanya kampeni ya tezi dume.
Ndio. Mhm.
Unajua katika moja ya tezi dume test yake nyepesi wanasema madaktari ni kuingiza kidole huku nyuma.
Mm. Mm. Ndio wanavifanya nani?
Wanasema ni test nyepesi.
Ya,
Sasa kwetu sisi watu weusi lile ni tusi.
ni tusi.
Watu weupe hawana tatizo.
Mimi nafanya bwana toka mwaka nani toka
Sasa bwana anasema bwana akamwambia Harry Belafonte, bwana wewe umefanya tezi dume, tusaidie bwana kampeni hii.
Ya, ili watu wafahamu kwamba sio matusi.
Wafahamu kuwa mara si matosi ni kuwa daktari dakika mbili tu nakukishajua kama huyu mzima au vipi.
Mm. Yes.
Nikakuta kampeni bwana.
Mm.
Lakini ngoja nikwambie watazamaji, huyu Hamisi Delgado huyu anajitia mwanamuziki, huyu footballer wa mimi nimemkuta Congo United huyo bwana. Ah, misa na mpira bwana. Ay, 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 ay. Ana mpira bwana, ana mpira bwana. Hamisi, umenifurahisha sana kunipa story hii bwana. Asante sana bwana, asante, asante bwana, asante, asante.
Asante sana, hakuna shida.